Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika klabu ya soka ya Simba, ikiwa huu ni mwezi Januari mwaka 2024. Ikumbukwe dirisha dogo la usajili imefunguliwa, kwa hiyo macho ya wapenda soka wengi wanaangalia, je, ni wachezaji gani ambao watakwenda kusajiliwa ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ikumbukwe kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Fadlu Davids aliweza kuweka wazi kwamba katika dirisha hili dogo la usajili ni ngumu kumpata mchezaji mzuri kwa sababu wengi unakuta wanategemewa na timu zao. Kwa hiyo akaweza kuweka wazi na kuambia viongozi wa Simba kwamba katika dirisha hili dogo la usajili wanachotakiwa kufanya ni kumsajili mchezaji ambaye moja kwa moja atakwenda kuingia katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba na si kumsajili mchezaji ambaye anakuja kujitafuta katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na maeneo ambayo aliweza kuomba viongozi wa klabu ya soka ya Simba waweze kufanya usajili ni eneo la winga mshambuliaji, ambapo tayari Simba wamemsajili Elie Mpanzu Kibisawala. Na eneo jingine ambalo ameomba aletewe mchezaji ni katika eneo la kiungo mshambuliaji, yani mchezaji ambaye moja kwa moja atakuwa akitengeneza nafasi za mabao sambamba na kushinda magoli, licha ya Jean Charles Ahoua kuonyesha kiwango bora, lakini wanahitaji kumpata mchezaji mwingine ambaye atakuja kumchallenge Jean Charles Ahoua. Sasa Simba Sports Club kupitia viongozi wao siku ya leo wameweza kupeleka maombi ya kutaka kumsajili kiungo mshambuliaji wa nchi ya Tanzania na klabu ya soka ya Azam Football Club. Hapa tukienda kumuongelea Faisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto. Sababu za Simba kumtaka Fei Toto ni kwamba mchezaji huyu mpaka sasa namba zake ni nzuri kunako ligi kuu ya NBC. Amehusika katika mabao 14, ndio mchezaji ambaye amehusika katika mabao mengi kuliko mchezaji yote ule katika ligi kuu ya NBC. Na Simba siku ya leo wameweza kupeleka dola 230,000 kwa fedha za kizungu, lakini kwa upande mwingine fedha hii ukikonvert ama ukiileta katika hela ya Kitanzania ni zaidi ya milioni 560 ambazo Simba wameziweka mezani kwa ajili ya kuuvunja mkataba wa Fei Toto ambao alisaini na klabu ya soka ya Azam Football Club. Kumbuka Fei Toto amebakiza mwaka mmoja wa kuitumikia klabu ya soka ya Azam Football Club, na thamani ya kuvunjwa kwa mkataba wake ni fedha hiyo ambayo Simba wameweza kuitoa zaidi ya milioni 560, na kama kila kitu kitakwenda sawa, basi kuna uwezekano mkubwa Faisal Salum akasajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka Simba, kwa sababu yeye mwenyewe pia ameweza kuweka wazi na kusema kwamba ikitokea Simba wakafikia makubaliano na klabu ya soka ya Azam, yupo tayari kwenda kuichezea klabu ya soka ya Simba kwa sababu yeye ni mchezaji mkubwa, anahitaji kuwa kwenye klabu kubwa ambayo moja kwa moja itaweza kumfanya ang'ae kimataifa zaidi. Ikumbuke mchezaji huyu kwa sasa ana umri wa miaka 26 na Fei Toto, faida ambayo Simba wataipata, ana uwezo wa kucheza box to box, yani namba 8, ana uwezo wa kucheza kiungo namba 10 na vile vile ana uwezo wa kucheza kama kiungo namba 6, defensive midfielder. Kwa hiyo tunaona hii ni faida ambayo Simba atakwenda kuipata. Kumbuka Fei Toto amewahi kupita JKU, Yanga Sports Club na sasa yupo Azam Football Club. Kwa hiyo ndio maana Simba wamevutiwa zaidi na kiwango ambacho mchezaji huyu ameweza kukionyesha katika ligi kuu ya NBC, na Fei Toto ameweza kufunguka na kusema kwamba ikitokea Simba amemsajili basi atakwenda kufanya mambo makubwa katika klabu hiyo, kwa sababu ni klabu kubwa na kazi yake itakuwa ni kuitumikia miamba hiyo ya soka ya Msimbazi jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba kwa sasa wapo katika mazungumzo na wapo serious kutaka kumsajili kiungo huyu Faisal Salum almaarufu kwa jina la Faila Suf, miongoni mwa viungo hatari kunako ligi kuu ya NBC. Nini maoni, nini mtazamo kwa klabu ya soka ya Simba kuhusishwa kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Azam kwa ajili ya kumsajili Fei Toto, kwa sababu mara kwa mara Simba amekuwa akituma ofa kwa klabu ya soka ya Azam na mara nyingi Azam alikuwa akichomolea klabu ya soka ya Simba. Kwa sasa Azam wanaweza kumuuza kwa sababu ukiangalia mchezaji huyu amegoma kusaini mkataba mpya na klabu ya soka ya Azam, ambapo Azam walitaka kumuongezea tena miaka mingine miwili ili aendelee kusalia katika klabu ya soka ya Azam, lakini nyota huyu amegomea mkataba huo na kwa sasa amebakiza mwaka mmoja. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kipengele hicho cha mkataba kuvunjwa kikatimia, kwa sababu Simba wameweza kuweka mpunga mrefu mezani kwa ajili ya kuinasa saini ya Fei Toto, na kocha Fadlu anavutiwa na Fei Toto jinsi ambavyo anacheza, akiamini akimpata nyota huyo basi pamoja na Jean Charles Ahoua wataifikisha Simba ile sehemu ya hadi ambayo msimu huu wamejiwekea kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo toa maoni, je, usajili wa Fei Toto kwenda Simba wewe unaunga mkono kwa asilimia ngapi? Na je, Fei Toto katika asilimia 100 unamkubali asilimia ngapi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.